Neno la Mungu
Abaheburayo 11 umurongo wa 32.
Waebrania ni 11 na 32.
Mbese mvuga iki? Mbese mvuga iki kindi? Igihe cyandengana mvuze ibya Gediyoni, ibya Baraki, ibya Samusoni, n'ibya Yofuta, n'ibya Dawudi, n'ibya Samweli.
Amen.
Turarangiriza mu gitabo cya Yoshuwa.
Kuja kumalizia katika kitabu cha Yoshua.
Ntayindi mana zigera Duheze Imana ubwiza.
Tukufu.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Ahimidiwe Bwana wa majeshi.
Amen.
Tupepee Bwana wa majeshi.
Tukufu kwa Bwana.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndabasaba ikintu kimwe.
Nawaomba kitu moja tu.
Ntiyagira umuntu utinda na mikoro kugira ngo tubane umwanya wo gusengera amayitaje.
Kusikuwe na mtu ambaye atakaa na microphone ili tupate muda wa kuombea mahitaji.
Iki gitaramo nticyabayeho, ntikizongera no kubaho.
Na hii gitaramo haijakuwa na haitakuwa tena.
Nimba waramenyereye veya z'iwanyu, iyi si veya y'iwanyu, iyi ngiyi yarangiye.
Kama umezoea kesha za huko kwenu, hii imekwisha.
Mukubitire Imana amashyi abantu bakisirara.
Makofi kwa Bwana.
Imana ibabere igisubizo.
Mungu awe jibu kwenu.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Icya kabiri, harimo agasaku k'abadayimoni.
Pili, na kuna kelele ya mapepo.
Abantu b'abanebwe baza baseka mu ikanisa.
Watu wadhaifu ambao wanacheka kwa kanisa.
Je simbakunda. Muzamuseka museke ibitwenge by'umwuka.
Muwe mnacheka ile cheko ya roho.
Agasaku simbarutse kumva igitaramo kirimo agasaku.
Msiwe na kelele, kelele ya pepo.
Mukubitire Imana amashyi.
Makofi kwa Bwana.
Mworeka tuganezerwa, utanezerwa bagategera dutujije.
Kiacha tufurahie na yule ambaye hajafurahia nyamaze, tunaweza fika kwa makuu.
Twogera kubikomeye, kubikomeye. Haleluya.
Amen.
Agira umuntu udufasha gusoma
Kuwe na mtu ambaye atatusaidia kusoma
Yoshuwa igice cya mbere umurongo wa 10.
Yoshua mlango wa kwanza na haya 10.
Ndavuga amagambo make ashoboka.
Taongea maneno machache iwezekanavyo.
Dusome Yoshuwa igice cya mbere umurongo wa 10. Bibiliya yera iravuga ngo Yesu ategeka abatware b'imitwe ati Yes, Bibiliya afite ni kwivuga. Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 10 ngira ngo
Yego.
Yosuwa ategeka abatware b'imitwe ati munyure mu ngando mutegeke abantu muti nimukore amahamba kuko mu minsi itatu muzambuka ruriya ruzi rwa Yorodani muje guhindura igihugu Uwiteka Imana yanyu yabahaye mukibemo. Amen.
Amen.
Amen. Turashima Imana ku bantu bateguye igiterane.
Tunashukuru Mungu kwa watu ambao wameandaa mkutano.
Nimubakubitira amashi.
Makofi kwa wao.
Kino gitaramo kiraregeye, kino giterane kiraregeye.
Na hii mkutano iko sawa, mkutano iko sawa.
Ndabishimira Imana.
Tunashukuru Mungu.
Turashimira Imana abantu batekereje kuramya no guhimbaza.
Nashukuru Mungu kwa watu wamefikiria kuabudu na kusifu, na Mungu awabariki.
Imana ibaheze umugisha mwinshi. Iyo bataja kubitekereza tuba turyamye iwacu, umuntu muwi undi muwi.
Wasipo yafikiria tungekuwa tumelala, lakini mmeyafikiria,
Ariko mwarabitekereje, Imana ibahe umugisha.
na Mungu awabariki.
Ndashimira Imana yatuyoboye
Nashukuru Mungu aliyetuongoza kutoka Kasarani mpaka hapa.
tuva Gasarani tugera hano. Turavuga amagambo make
Taongea machache
hejuru y'intwari zo kwizera.
kuhusu mashujaa wa imani.
Bibiliya yavuze ngo umwanya waturengana.
Na Biblia imesema wakati inaweza tupita.
Duheze Imana icyubahiro.
Tukufu kwa Yesu.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Soma! Intwari zo kwizera ni abantu bahagurutse.
Mashujaa wa imani, watu waliosimama.
Icya mbere bagomba kuba ari abantu bavutse ubwa kabiri.
Kwanza ni watu waliozaliwa mara ya pili.
Apana abantu bakazitereyemo.
Sio watu tu ambao wameangukia, na sio watu ambao wanachezea mahali.
Apana abantu baza bakinira habiri. Abantu bamaramaje.
Ni watu walioamua, na watu waliotoka huko wakaamua.
Abantu bavuye inyuma. Icya kabiri bagomba kuba ari abantu buzuye umwuka we.
Pili, ni watu ambao wamejawa Roho Mtakatifu.
Ubu nyine abantu benshi buzuye nyarwuka.
Watu wa siku hizi wamejawa ni pepo.
Akanywa meza agira nyarwuka, atagira umwuka wera.
Wanakunywa meza wakiwa na pepo, wasipokuwa na Roho Mtakatifu.
Atagira umwuka wera. Abantu batagira umwuka ntibashira amaboko hejuru.
Watu wasio na Roho Mtakatifu wapandishe mikono.
Wera apana uyu nguyu duhumeka.
Watu wasio na Roho Mtakatifu,
Bene n'abapagani barawugira, n'inyoni zirawugira, n'impyisi zirawugira.
siyo hiyo pumzi tunayo, kwa sababu wanyama pia wanayo.
Umwihariko w'umwuka wera uzugenda, tuzugenda shagarazaga, ugenda ku mutima wahindutse, umuntu wavutse ubwa kabiri.
Binafsi ya Roho Mtakatifu huwa unatembea kwa moyo uliobadilika, yule aliyezaliwa mara ya pili.
Yuda aravuga ngo murwanire kwizera abera bahawe rimwe, bakazogeza iteka ryose. Kwizera abera bahawe rimwe.
Imani watakatifu waliopewa.
Muzi icyo turushanya?
Mnajua nini tunayo tofautisha?
Murakizi icyo turushanya?
Mnajua nini tofauti?
Turushanya kwizera.
Tofauti ni imani.
Kwizera.
Imani.
Abantu bagira kwizera muza kwikubita muri abagabo.
Watu walio na imani, ninyi ni wanaume.
Duheze Imana icyubahiro.
Tukufu kwa Bwana.
Haleluya!
Haleluya.
Afe Bwana. Ko mwamushuka mu gisirimba.
Mbona mnachangamka kwa kusirimba?
Ko mugiye kumera nk'abantu bari muri moto wa kwanza.
Na mbona sasa mnaanza kupungua?
Uzi ikintu kiza kikubwira umuntu uri muri moto wa kwanza?
Mnajua kitu kinaonyesha moto wa kwanza?
Azafatwa mu ndirimbo mu ijambo akarabama.
Yeye huamuka kwa nyimbo na kwa neno anashuka.
Mu ijambo akarabama, akarabama.
Sasa kwa neno anashuka.
Bigisha umwanya uba ugiye kuba nka munini bukeye.
Sasa mkifundisha mkichukua muda mrefu, anaingia kwa WhatsApp, wengine wanaenda.
Akaja kuri WhatsApp abandi bagataha. Ariko abantu bamaze gukura mu gakiza
Lakini waliokomaa kwa kiroho hufurahia kwa nyimbo, kwa sababu nyimbo hushusha wema wa Mungu.
baza banezerwa mu ndirimbo, kubera ko kuririmba kuza kumanura ubwiza bw'Imana. Haleluya.
Haleluya.
Nubwo abantu benshi babigize impango, umuntu akaririmba adakijijwe, umuntu akaririmba adakijijwe, ari imbata ya Satani.
Hata kama watu wengi wamefanya ni mambo kawaida. Umeokoka. Yule ambaye ameokoka. Haleluya, haleluya.
Kuririmba abantu bakugize impango kubera Satani ntaza gutinya.
Sasa nyimbo watu wamefanya kawaida, kwa sababu shetani hatuogopi.
N'abanyabwe baraye mu kabari n'abasambanyi bari kuririmba, Satani ntaza gutinya.
Yeye hakuangalii. Hata wazinifu wanaimba,
Ariko abakristo bamaze gukura baza bavuga ijambo ry'Imana ukazubona karaneza.
lakini Wakristo waliokomaa wanaongea neno nao wanaendelea kujazwa.
Ikizakubwira ko uri umubebi ni ukunezerwa igihe cy'indirimbo.
Kinachokuonyesha kama wewe ni mtoto ni kufurahia wakati wa nyimbo tu, lakini hizo sio nyimbo, hiyo ni mazoezi.
Ubundi izi si indirimbo, ni ukwitoza gusa. Mu ijuru tuzokora igitangaza kubera impamvu zitatu.
Huko mbinguni tutafanya maajabu, kwa sababu haleluya, haleluya, kwa sababu
Kubera impamvu zitatu gusa. Cyangwa nuko tuzatwarwanya Satani tukayinesha.
tuko tumepigana na shetani na kumshinda.
Muzi umuntu uresha nkanje kurwanya Satani akayitsinda?
Mnajua mtu mfupi kupiganisha shetani na mshinde,
Ye! Ariko zoririmba yemwe, tuzoririmba kubera ko twatsinze Satani
lakini nitaimba kweli. Tutaimba kwa sababu tumeshinda shetani,
kandi tuzoyitsinda.
na tena tutamshinda, na hatutababaiki.
Nta ntabwo tugihera tubabayika, twayikubise ijido, twarayitsinze.
Tumeweza kumwangusha, tumemkanyanga. Haleluya.
Twayitsinze umunsi twizera Kristo umwana w'Imana.
Tumemshinda wakati tumemkubali Yesu kama mkombozi wetu.
Mama, tumemushinda.
Tumemshinda, twaramutsinda shetani.
Urebe umukecuru ungana nk'uyu, umemushinda already, umemushinda.
Angalia shosho kama huyu, bamaze kumutsinda.
Tuzoririmba kubera ko twatsinze Satani.
Tutaimba kwa sababu tumeshinda shetani.
Wazamura amaboko ba
Tupandishe mikono.
hey!
Haleluya.
Kabera sokirari mayiga.
Amen.
Tuzoririmba, tuzoririmba.
Tutaimba, tutaimba kwa sababu tumeshinda shetani.
Abantu batsinze Satani tuzoririmba. Namba 2, tuzoririmba kubera ko twatsinze umubiri.
Ya pili, tutaimba kwa sababu tumeshinda mwili.
Twatsinze umubiri.
Tumeshinda mwili.
Umubiri tukitugiraho tubasha kubera ko umwuka wera yatsinze umubiri, twarawutsinze, nta nabwo batukigira.
Huyu mwili hauna tena uwezo juu yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshinda. Tumeshinda na hatuna uovu.
Naho umuntu utaratsinda umubiri, umubiri niwe uzimutegeka ngo ni umuririmbyi.
Mtu ambaye hajashinda mwili, mwili ndio unamuongoza.
Bongo bongo tanganya.
Hiyo ni uongo.
Umubiri twarawutsinze kubera umwuka wera.
Mwili tumeushinda.
Uku nguku ngo ngoma we
Na unasema wewe, haleluya, haleluya.
Bamwe baza bunama baburana tutaragera imbere y'intebe y'Imana.
Na wakisema kushinda mwili,
Umuntu yonywa ameza agategekwa n'umubiri.
na mtu anaweza kunywa meza na ongozwa na mwili.
Igituma abantu bategekwa n'umubiri ni iki? Ni uko babuze umwuka.
Watu wanaoongozwa na mwili ni kwa sababu hawana roho.
Umwuka buri gihe cyose urwanya ibyo kamere yanjye, ibyo kamere yanjye.
Kila wakati inapiganisha pia na ile hisia ambayo inapenda.
Muzamure amaboko muraberewe, muzamure amaboko.
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Abantu bazanye impinja y'Imana ibaheze umugisha. Muzamure amaboko aheke.
Pandisha mikono.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Hey!
Bado hatujaimba, tuzaririmba kubera ko twatsinze umubiri.
Tutaimba kwa sababu tumeshinda mwili.
Umwanzi wa mbere ni umubiri.
Naye adui wa kwanza ni mwili.
Umukristo wuzuye umwuka wera akanesha umubiri.
Mkristo aliye na Roho Mtakatifu anashinda mwili.
Abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana
Wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu, hao pekee.
bonyine. Abantu b'Imana batabashe kwakira umwuka wera bazoja mu muriro, bazoja mu muriro izuba rihaye riva, benyegeze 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 benyegeze.
Watu wa Mungu ambao hawakupokea Roho Mtakatifu wataenda motoni jua likiwaka, waende waongeze moto.
Ariko abana b'Imana, umwuka uri muri twe ngo uzuhamanya n'umwuka w'Imana.
Lakini wana wa Mungu kwa kweli tunaweza kushuhudia na kusema sisi ni wa Baba.
Tukavuga ngo abadata twasinze isi, twasinze Satani, dutsinda umubiri.
Tumeshinda dunia, tumeshinda shetani na tumeshinda mwili.
Ntabwo tuzaririmbiraga nk'uko twaturi.
Hatutaimba kama vile tunaimba hapa.
Oya, tuzoba dufite imibiri iri soft,
La, tutakuwa na miili ambayo ni soft,
nta kuruha, nta byuya, umubiri uri soft.
miili ambayo ni nyepesi, mwili ambayo ni nyepesi.
Kandi buri muntu wese azoba afite ikidari ciwe.
Tena kila mtu atakuwa na keyboard yake.
Nzokanda baze baze.
Nitaweza kugusia hiyo bass.
Pepe tunamaliza.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya, hey!
Tabela. Tambira rimayiga.
Haleluya.
Ye. Nagufa kwipanga gusa.
Sio kuweza kutuku
Kama ni kuimba na shetani anaimba. Lakini kuimba Satani pia gutinya ngo uzuririmbe.
Hamba no kuririmba na shetani zaimba, ariko kuririmba na shetani hawezi kuogopa unaimba.
Azabanza akareba aho indirimbo yavuye.
Anaangalia pahali hiyo nyimbo inatoka.
Umukristo wese urwanira kwizera aba mu buzima bwo kurwanya Satani n'isi n'umubiri.
Mkristo yeyote ambaye anapigania imani ana lazima ashinde shetani na mwili na dunia.
Nitubitsinda twese tuzoba abaririmbyi bene barya bakomeye cyane.
Na tutakuwa waimbaji wa ajabu.
Amen.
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 Yeah. Hey. Intwari zaharaniye kwizera.
Mashujaa ambazo zimepigania imani, ambazo zimepigania imani,
Zaharaniye kwizera. Hatarimo bureba, hatarimo ubuki.
ambazo sio asali,
Umukristo hamwe na hamwe n'ibintu birura.
ni Ukristo mara na mara ni chungu, lakini kwa sababu Mungu tumemjua na tumeweza kuamua, hatuna hata Makofi kwa Bwana.
Ariko kubera Imana twamenye twaramaramaje. Nta rugomo, nta n'igititi. Haleluya.
Haleluya.
Bibiliya yavuze ngo twovuga iby'intwari umwanya waturenga.
Biblia imesema tukiongelea kuhusu mashujaa wa imani na wakati unaweza kupita.
Twovuga ibya Samweli umwanya waturenga.
Tukiongelea Samueli wakati unaweza pita.
Twovuga ibya Yefuta umwanya wata.
Tukiongelea Yefuta muda unaisha.
Ngo bagendaga mu buvumo no mu buhanama.
Na walikuwa wanaenda huko kwa milima wakiwa na ngozi za kondoo, na walikuwa wameacha yao 38.
Ngo bambaye impu z'intama n'iz'ihene. Ngo bari baranyazwe izabo 38. Aravuga ngo n'isi ntiyari ikwiye ko bayibamo kubera agaciro, kubera agaciro.
Hata dunia haingekuwa watu hawezi kuishi kwa sababu ni wasamani. Sisi ni wasamani.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Ni naho ndangirije.
Na ni hapa ambayo nakomea.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Iyo umuntu ari umurwanyi muri Kristo, umuntu ni umurwanyi.
Na mtu akiwa ni mpiganaji, mtu ni mpiganaji.
Paulo yandikiye Timoteyo, Bwana asifiwe, aramubwira ngo uzifatanya naje kwihanganira imibabaro, ngo kuko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo.
Paulo akaandikia Timotheo, amen, akasema ambatana na mimi kuweza kuvumilia kama mjeshi kamili wa Kristo.
Ngo ntawaba umusirikare ngo yishire mu by'ubu, abakinejeje uwamwandikiye kuba umusirikare.
Hakuna yule anaweza kuwa mjeshi na aweze kujiweka kibinafsi na afurahishe tena yule ambaye alimwandikia kuwa.
Abantu barwanira kwizera ntabwo baza bareba ku by'iki gihe, ntabwo bareba uko isi yagenga.
Watu ambao wanapigania imani hawaangalie ya sasa na hawaangalie jinsi dunia inatembea, la, wanatazama Yesu msalabani.
Oya, ko barareba Yesu ku musaraba. Amen.
Amen.
Intumwa Abahanuzi bakunze Imana, bakurikira Yesu, bihanganira intambara z'Abafarisayo n'Abasadukayo
Manabii nao walipenda Mungu, wakamfuata Yesu, wakaweza kuvumilia shida na vita za Wafarisayo mpaka Yesu alikufa na kufufuka.
kugeza Yesu apfuye arazuka, asiga basezeye ngo bemera gupfa ku bwa Kristo.
Wakakubali kufa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Niki waretse?
Ni nini umeacha?
Baza mugenzi wawe ngo niki waretse?
Uliza mwenzako, nini umeacha?
Habe n'urugambo wazanye mu ikanisa uracarugira.
Hata yale kelele uliyoleta bado nayo.
Abantu barakurungiye barakurungiye,
Watu wameweza kuleta wakaleta.
ariko ngo iyo umuntu Kristo Yesu agwanira kwizera, hariho kamera y'ijuru zimuhagarara,
Lakini mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo ambaye anapigania imani, kuna kamera mbinguni ambayo inamtazama.
sinyatira y'Imana.
Naye haleluya, haleluya, amen.
Oh, haleluya, Bwana asifiwe. Twavuga umwanya w'intwari, umwanya waturi.
Tukiongelea kuhusu mashujaa wa imani, muda unapita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibindi bitabo byose zo muri Bibiliya byaruzuye,
Na vitabu zingine katika Biblia zimejaa, isipokuwa kitabu ya mitume.
usibye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Iyo ijuru ryabonye wamaramaje, baza bandikamo akazina kawe, hepfo bakandika ntikiruzura, ntikizuzura, byakozwe n'intumwa.
Na mbingu ikiona umeweza kuamua, wanaandika pia jina yako. Na hiyo kitabu ya Matendo ya Mitume bado haijajaa.
Kandi icyo gitabo kivuga historia ya kanisa.
Na hiyo kitabu inaongelea historia ya kanisa.
Yohana, Mariko, Matayo, Luka bivuga imirimo Yesu yakoze, ariko imirimo y'ibyakozwe n'intumwa ibyo bivuga itorero.
Yohana, Marko, Mathayo, Luka wanaongelea kazi ya Yesu. Lakini kazi ya Matendo ya Mitume wao wanaongea kuhusu kanisa.
Umwuka ataraza nta torero, itorero.
Kanisa lilipokuwa hajakuwa hata kanisa.
Murwanire kwizera abera bahawe.
Muweze kupigania imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia yavuze hano mu gitabo cya Yeshuwa.
Na Biblia inasema katika kitabu ya Yoshua, Yoshua amefanya mambo mengi, lakini naongelea matatu ambayo yananishangaza.
Yeshuwa yakoze ibintu byinshi, ariko ndavuga ibintu bitatu biza binezeza bikantangaza. Biblia izivuga, Bwana asifiwe, Mose wakuye Abisirayeli mu Giputa nk'umuyobozi w'ikirenga,
Biblia inasema, amen, Musa aliwatoa Waisraeli kwenye Misri kama kiongozi wa ajabu.
ngo mu rugo rw'Imana yakiranukaga buri munsi
Katika nyumba ya Mungu alikuwa ni mtiifu kama kiongozi kamili.
nk'umuyobozi w'ikirenga. Kubera impamvu z'Imana, Imana ngo imuzamure umusozi Sipisiga, ngo imwereke igihugu cy'amasezerano yasezeranye Abisirayeli, iramujana.
Kwa sababu ya Mungu, na Mungu akampandisha kwenye mlima, akamwonyesha nchi ya ahadi na akambeba, akamchukua, akaenda.
Ntiyagezeyo, aragenda. Ngo amaze kugenda, Abisirayeli bataramenya ko yapfuye, ngo Imana igaruka kumubikira Yoshuwa.
Alipoenda, Waisraeli kabla hawajajua kama amekufa, Mungu akaja kumweza kuambia historia ya Yoshua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Intwari zo kwizera Imana zizizera ikazihayagiza.
Mashujaa wa imani Mungu anawaamini na anaweza kuwatapa.
Sinzi nimba hari icyo Imana yoguhayaho.
Sijui kama kuna kile Mungu anaweza kuongelea.
Iyo umuntu yagize kwizera akakurwanira kukaba muri we, uzuruha Imana yonyine ikaguhaya.
Mtu akiwa na imani anaipigania, unafika wakati Mungu anakusifu.
Imana yahaye Yobu,
Na Mungu aliambia Yobu,
Satani iramutera ibintu byose birakomeye, ariko kubera ko yari afite kwizera guhamye, Yobu yaratsinze, abona ibyiza biruta ibya mbere.
shetani akampiganisha mambo ikawa, lakini kwa sababu alikuwa na imani, Ayubu ameshinda, akaona mema zidi ya yale ya kwanza.
Yosuwa, Bwana asifiwe, Imana ngo iramubwira ngo ni wowe mbonye uzoshobora ubwoko bw'Isiraheli, ni wowe mbonye, ni wowe wenyine mbonye, none haguruka.
Yoshua, amen. Na Mungu akamwambia, ni wewe nimeona utaongoza taifa la Israeli, ni wewe nimeona, ni wewe pekee. Sasa simama.
Ngo cyari igihe cy'umwuzure,
Ilikuwa ni wakati wa mafuriko.
inzuzi zuzuye, kandi nta bwato,
Mafuriko. Tena hakuna hata meli, ilikuwa tu ni kwenda kwa maji.
kwari ukuvogera. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngo abwira abantu ngo nimukore amahamba,
Akaambia watu, hebu tayarisha chakula.
ngo abwira abakuru b'imiryango abatwara, arababwira ngo mukore amahamba ejo mu gitondo.
Akawaambia muweze kufunga mizigo.
Iyo umuntu afite kwizera azarwanira ibidashoboka n'ibidahari bikabaho.
Mtu akiwa na imani huwa anapigania yale ambayo haiwezekani, na akasema kesho asubuhi muweze kufunga mizigo.
Aravuga ngo ejo mu gitondo mukore amahamba, ngo bazunguruka mu mazu, ngo bari bagize iminsi baraganditse, ngo bicaye hamwe kubera ubwoba.
Wakaweza kuzunguka, na walikuwa siku wakiwa wamekaa mahali kwa sababu ya oga.
Kandi ngo nta kintu na kimwe Imana yari yarakoresheje Yoshuwa.
Tena hakuna kitu hata mmoja.
Abisiraheli ngo bari bacitse intege, ngo kubera ko Mose yari yabambukije inyanja itukura, ngo bagere ku nyanja ya Yorodani, ngo bagire ubwoba kuko nta Mose ugihari ngo akore ibitangaza.
Waisraeli walikuwa wamekata tamaa kwa sababu Musa alikuwa amewavusha bahari nyekundu, na walipofika wakawa na hofu kwa sababu hawana tena Musa.
Imana iramubwira ngo nzoguherekana ejo mu Bisiraheli, ndashaka kukubahisha.
Na Mungu akasema, nitaweza kujiwakanisha, nataka kukuheshimisha.
Nurwanira kwizera Imana izokubahisha.
Ukipigania imani Mungu atakuheshimisha.
Nubwo wavuka mu muryango wa wundi umeze gutya, imiryango ya yindi igushigikiye,
Ingawaje uzaliwe kwa familia ambayo iko chini, ile familia ambayo ni chini,
bwira mugenzi wawe ngo ejo Imana izokubahisha.
ambia ndugu yako, kesho Mungu atakuheshimisha kama una siri ya kuweza kupigania imani.
Nimba ufite ibanga ryo kumenya kurwanira kwizera. Imana ibwira Yoshuwa, iramubwira ngo ejo nzokubahisha.
Mungu akamwambia Yoshua, akasema kesho nitakuheshimisha.
Ngo abyuka mu gitondo, ngo abwira abantu ngo nimukore amahamba, mukore amahamba, ibintu bidashoboka, ngo ejo mu gitondo tuzambuka.
Akaamuka asubuhi, akaambia hebu mfunge mizigo, mfunge mizigo, yale haiwezekani, na kesho utavuka.
Ngo abantu bazunguruka mu murwa, abantu bagenda mu mahema, abantu barazunguruka ngo bakora amahamba mu gitondo.
Na watu wakaweza kuzunguka kwenye kijiji, wakapita kwenye hema, wakazunguka, wakafunga mizigo. Na asubuhi, amen, na Mungu akampa mpangilio, na akasema makuhani ndio watangulie.
Bwana asifiwe. Imana imuha gahunda. Imana iramubwira ngo abatambyi aribo babanzamwe mbere, kandi hagati y'abatambyi n'isanduku ry'isezerano ngo habe intambwe 2000.
Na hapo katikati ya makuhani na kwenye sanduku ya agano Kuwe na hatua 2000.
Ngo bagikandagiramo inyanja icika.
Na walipopiga hatua nayo bahari kakatika.
Barambuka.
Wakavuka.
Igitangaza cya mbere Imana yamukoresheje.
Jambo ya kwanza Mungu ameweza kufanya.
Imana yari yaramubwiye ngo nukomeza amategeko yanjye.
Na Mungu alikuwa amemwambia ukiweza kushika sheria zangu na sitakuacha, sitakuacha.
Tuyaca iburyo cyangwa ibumoso, sinzagusiga, sinzaguhana, Kandi ngo mu buzima bwawe bwose nta muntu n'umwe uzaguhagarara imbere.
Tena kwenye maisha yako yote hakuna hata mtu atakayesimama mbele zako.
Hegima Ikaremi.
Hegima yuko Kalemi, huko Kongo,
Hegima Ikaremi. Bamuburanyije ku kibanza aho yageze yigishiriza Bibiliya.
waliweza kumpiganisha kwa nafasi mahali alikuwa na
Basoma ijambo. Imana yabwiye Yoshuwa,
akasoma neno
aramubwira ngo nta muntu uzoguhagarara imbere.
Na akasema hakuna mtu atakayesimama mbele zako, na akaweza kushindia hiyo shamba mpaka leo,
Aragisindira n'uyu munsi turi hano ikibanza hanini.
Na ni shamba kubwa.
Yahagaze ku ijambo rivuga ngo nta muntu uzoguhagarara imbere.
Amesimama kwa neno ambalo linasema hakuna mtu atakayesimama mbele zako.
Ukubitira Imana amashyi.
Makofi kwa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Icya kabiri, ngo arwana n'Abamori.
Pili, Akapigana na Waamori, Nayo vita ikawa ngumu.
Ngo amaze urugamba rurakomera. Ubu turi mu gihe cy'abadayimoni Abadayimoni baratobota.
Tuko kwenye wakati ya madimo. Madimo na ambao wametoboka, ambao wamepanda, Na siku hizi wamekuja kanisani Na wakafika hata kwa podium.
Abadayimoni bageze batoboka Ubu nyine baje mu ikanisa. Bararenga ku gatuti. Ndabeshe ye check up yo manuka ko murabona ntana.
Sasa kukikuja kuweza kusaka watu, kuweza kuwasopa, kuangalia watu.
Check up ya Yesu, kamera ya Yesu. Bamwe ko baramabikanga gutya.
Wamoja wanashtuka.
Ariko ye
Yes.
Muzi kiza gituma sirimba cyane?
Mnajua kwa nini nacheza?
Nuko mu mutima wanje no takame, no mu ivarisi, no mu bitekerezo, singira undi mugambi.
Ni kwa sababu hata kwa bagi yangu, hata kwa bagi, hata kwa fikra, Sina hata
Singira undi mugambi.
Sina fikra zingine.
Iryo jambo rikomeye Dawudi yabwiye Imana.
Na ni neno ambalo Daudi alimwambia Mungu, akasema yeye Mungu, uweze kunitembelea nikilala,
Uzontate nsinziriye. Kuko Imana ije kugutatura maso wogira amahirwe.
kwa sababu Mungu akikutembelea ukiwa uko macho, labda unaweza fanya ujanja ili msiweze kutazamana.
Ukunama, kugira ngo mutarebana Aramubwira ngo Mana, uzontate nsinziriye, urebe nimba hari akandi kantu ngira mu
Na akamwambia Mungu, uweze kunitembelea nikilala, uangalie kama kuna kitu kingine ambacho niko nayo kwenye moyo.
Ashimira Imana ko nta kandi kantu ngira jewe.
Mimi nashukuru kwa sababu sina kitu kingine.
Nawe zamura nimba ari ntakugira.
Hata kama wewe moyo wako ni mweupe, pandisha mkono.
Bamwe batinye kuzamura.
Wamoja wameogopa,
Ariko abantu bari mu gutinya hano mu ikanisa, Nibagera imbere y'Imana bizomera Bazohinduka ubwoba gusa.
lakini watu ambao wanaogopa kanisa wakifika mbele za Mungu itakuwaje? Sasa watageuka ni woga tu.
Timiza.
Haleluya.
Muzamure amaboko turarangije.
Tukufu kwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Murwanire kwizera abera bahawe.
Tupiganie imani.
Twavuga ibyo abizeye ba mbere.
Tukiongea kuhusu mashujaa wa imani.
Turengana. Dawudi aravuga ngo uzontate nsinziriye.
Daudi akasema unitembelee nikilala, Nikisinzia, nikiwa niko usingizi, Hii saa 9 usiku uweze kunitembelea.
Uzontate nsinziriye. Paye ngona saa 9 z'ijoro, Yari yizeye neza ko nta Hari abantu bafite amahimba.
Alikuwa ameamini, alikuwa ameamini. Kuna watu wako na ujanja.
Hari umuririmbyi w'igifurero yaravuze ngo abana amahimba ngo batagabona.
Na mwimbaji akasema wanao na ujanja hawataona Yesu.
Umuntu akanywa meza akagira amahimba.
Mtu anakunywa meza anakuwa na ujanja.
Umuntu akinjira Pasaka akagira amahimba.
Anaweza kushiriki Pasaka anakuwa na ujanja.
Shi.
Shi.
Amahimba azantera iseseme. Iyo mbonye umuntu w'umunyamahimba, biba birangiye.
Sasa hiyo ujanja, nikiona mtu wa ujanja Na mambo yanakwisha.
Abanyamahimba ntibazoja mu ijuru.
Wanao na ujanja hawataenda mbinguni.
Abanyamahimba ni abavuga Imana bataye bacaye.
Wenye ujanja ni wale ambao wanaongelea Mungu na hawaende kwa mbinguni.
Imana ikeneye ngo mube intwari zo kwizera.
Mungu anataka muwe mashujaa wa imani Na mbingu iwajue, iwashuhudie.
Ijuru ribahamye isi bamenye. Satani barwanye ivuye inyuma,
Shetani awapiganishe nanyi muweze kumpiganisha.
Ntabwo Imana izifa kwandika umuntu ngo yitere.
Na Mungu huwa haandiki mtu eti ameweza kuruka.
Oya. Oya. Ngo izibanze ikareba decision ya Umunsi yahamagawe yaradeside.
Na Mungu anaona decision siku ameitwa, ameweza kuamua.
Sisi hatumo miongoni mwa wao wa sita sita.
Twebwe turi muri bajya babasubira inyuma.
Uducurama.
Wale ambao wana sita sita.
Uducurama.
Wale ambao wana sita sita.
Popo. Popo si ndege, si munyama. Muzi popo?
Unajua popo?
Popo si ndege, si munyama.
Iyo nyoni ntabwo ngo si nyoni, si ni nyama.
Si mutu.
Ntabwo ari n'umuntu.
Abakristo batahindutse bakaba mu ikanisa.
Wakristo ambao hawajabadilika Ni chauve-souris.
Ni popo. Turabashambura mu izina rya Yesu.
Amen.
Muzi umuntu kunywa meza ari popo?
Mnajua mtu kunywa meza akiwa
Popo ikanywa meza popo.
Popo anakunywa meza.
Popo igiye guhagarariza icurama gutya.
Nayo ikienda kusimama huwa inainama.
Popo we, popo we, Popo we.
Popo.
Turagushamburiye mu izina rya Yesu.
Tunakukemea katika jina la Yesu.
Garuka, haracyariho umwanya. Va mu mahimba.
Rudi, bado kuna wakati. Badilika.
Ye!
Badilika.
Wowe ko twawumva ibintu uko byahindutse. Tuzamure Imana amaboko tura.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Igihe cy'umuntu kizorangira. Abantu bihanye bazohabwa ingororano yuko bihanye barizera.
Wakati wa neema utaisha. Wale ambao wameamini na kweli ambao wanafanya kazi za imani.
Bakora imirimo yo kwizera. Abandi banze kwihana baraje mu ikanisa.
Wengine wamekataa kutubu na wako kanisani.
Tribunal ya Nzambe.
Sasa
Ntabwo uzoyisiga, habe nubwo uzocebura, habe nubwo uzogira ifaranga, habe nubwo uzosara.
hautaweza kukwepa hukumu wa Bwana.
Iri imbere yawe.
Hukumu iko mbele zako.
Umunsi utiteguye uzohagonga igikuta n'agahanga.
Ile siku ambayo hujaweza kujiandaa, na utaweza kuona hukumu.
Uzobazwa ibibazo utazoshobora kuvuga.
Utaweza kuulizwa maswala ambayo utajibu.
Imana ishimwe ko tutazaba turi kumwe n'abanyamahirwe.
Mungu asifiwe kwa sababu hatutakuwa na wenye ujanja.
Nta munyamahirwe n'umwe uzoja mu ijuru.
Wenye ujanja hawataenda mbinguni.
Hazogenda abantu bavutse ubwa kabiri bava mu mahimba, bizera Kristo umwana w'Imana, barwana intambara zo kwizera.
Kutaenda watu ambao wamezaliwa mara pili na kuamini Yesu Kristo, wakapigana vita imani.
Abantu bafite intambara z'ubuzima busanzwe.
Watu wako na vita za maisha kawaida.
Imana iradusaba kurwana intambara zo kwizera.
Mungu anatuomba kupigana vita ya imani.
Iyo umukristo amaze kurwana intambara yo kwizera, ijuru rikamwemera, baza bamwandika mu gitabo cy'ijuru.
Na Mkristo akipigana vita ya imani, na mbingu imkubali, wanamwandika kwenye kitabu cha uzima.
Yeshuwa arwana intambara ngo agere ahagarika izuba, ahagarika izuba.
Yoshua akapigana vita, akafika pahali anasimamisha jua, akasimamisha jua.
Oh, haleluya!
Haleluya!
Ararwana, ikindi gihe cyo kurwana.
Akapigana, akapigana.
Abakristo bari mu mwuka, nta mwanya.
Wakristo walikuwa kwenye roho, akapigana.
Ariko abantu batazaberekwa bafite ingorane.
Lakini watu ambao hawafunuliwi, watu ambao wako na macho ya mwili tu, macho ya kuona ugali tu, tuko na shida, hawajui anga la roho.
Abantu bafite amaso y'umubiri gusa, amaso yo kureba imitsima gusa, mufite ingorane ziteye ubwoba. Ntibaba bamenya ikirere cy'umwuka n'intambara ko zatongora. Karama yitetesha, akabona umukorari yaritetesheje, bamuha inshingano akazikorana ubutesi,
Huo tu anajichukulia tu hivyo. Akipewa jukumu anazifanya kwa madharau,
abandi babigize ibyo mwabo
na wengine wameyafanya ni ya kwao.
ngo musengere n'uriya nawe, ngo n'uriya nawe, yamara akaza yamahangarara.
Eti muombe na ule na huyo, naye anajifanya anatembea. Mungu atuhurumie.
Muzi ko uyu murimo,
Mnajua hii kazi?
muzi ko uyu murimo ari wo murimo Imana yahaye Adamu muri Edeni.
Mnajua kazi hii? Na ndio kazi Mungu amempea Adamu kwenye shamba la Edeni.
Muzi ko Imana ubwayo yawukoze, ko Yesu yawukoze, abacamanza barawukoze, abahanuzi barawukoze, intumwa zirawukora, Yesu arawukora, yamara arawudusigira.
Mnajua Mungu mwenyewe aliweza kuifanya. Mnajua Yesu ameifanya. Na manabii wameifanya. Na mitume Yesu akaifanya na akatuachia.
Numara uzuga umuwukinishe
Na sasa wewe ucheze na hiyo kazi.
umupira. Bwira mugenzi wawe ngo kina neza mu kwizera, akabumbu katagupfiraho, akabumbu katagupfiraho.
Ambia ndugu yako cheza vizuri mpira. Hii mpira sio
Penalty! Abantu benshi bakoze penalty mu kabumbu k'isi.
watu wengi wameweza kukosea katika mpira ya dunia.
Iyo ukoze ikosa rya mbere baguheza carte jaune, bivuga ngo kwisubiraho bokubabarira.
Kosea, wanakupea hiyo kadi ya yellow, inamaanisha unaweza rudia.
Bamwe bafite za carte jaune hano.
Wamoja wako na kadi ya yellow,
Iyo wanze kumvira ugasubira ugakina nabi, baza baguheza carte rouge.
ukikataa kutii wanakupea kadi ya red, kadi ya red, red card.
Carte rouge dufite abarinzi bafite carte rouge, ababishopu b'amakarita rouge byararangiye mu ijuru.
Wengine wamepewa hiyo red card, nao imekwisha.
Uzoga umuhendahende bene wanyu na banyogusenge, ariko mu ijuru kera baguhaye rouge.
Utaendelea tu kuwabembeleza ndugu zako, lakini mbinguni wameweza kutoa.
Basi muzi kizobabwira abantu bafite carte rouge, umwuka w'Imana azabavamo ntahishurirwa bagira, baza bayobora umukumbi w'Imana badafite ishurirwa,
Mnajua kitu itawaambia watu ambao wanaongoza kundi la Mungu wasipokuwa na ufunuo, wanaongoza na mwili na ujanja.
bakazayoboza umubiri n'uburyarya. Umuntu yishaganya hariya ngo nimuceceke, ngo
Na mtu akiweza kutingizika wanasema we tulia.
kuwa budu, yamara akatangira ubwenge bw'isi n'amahimba y'isi.
Na baadaye anaanza hiyo hekima ama akili ya dunia.
Uhereye igihe cya Yohana Umubatiza kugeza none turi hano, ubwami bw'Imana buraharanirwa, kandi twazamugisha ntabwo ari ukurya no kuryama, ni urugamba, ni urugamba, ni urugamba.
Kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, na ufalme wa mbinguni unapiganiwa, na walio na mashujaa wanaweza kuingia, sio kulala na kula. Ni vita, ni vita, ni vita.
Uraporinze, uraporinga, uraruha, ufata carte jaune, ufata carte rouge, ushiraho ibifuranende, ushiraho manayezi, ushiraho za paracetamol, ushiraho muzi ko abantu bari mu gushambura bagafata za paracetamol.
Sasa wewe umeweza kutulia ukatulia. Ukapewa hiyo kadi ya yellow mpaka ya red. Unajua hata watu wanashika hiyo mapepo mpaka wanashika hiyo mapepo ya paracetamol, Panado.
Paracetamol hari ufite mu isaka.
Kuna ile uko na yo kwenye bagi. Uko na yo kwenye bagi.
Ta! Pedega! Pedega rimayiga! Pangura rimayiga! Haleluya.
Haleluya.
Hari icyo wumvishije?
Kuna kile umesikia.
Nimurwanire kwizera kugeza igihe ijuru rikwemeye.
Mpiganie imani mpaka wakati Mungu atakubali. Haleluya. Haleluya.
Ngo muzane abadimu, bazane abadimu biga.
Mlete mashahidi.
Roho yako ni temwe.
Hata roho yako ni shahidi.
Roho yako ni temwe.
Moyo wako ni shahidi.
Barinde guciriye bahabaja gwiki.
Waendelee kutafuta mashahidi.
Barinde bace umoja bazunguru ntabwo.
Wapitie huko, wapitie huko.
Roho yako ni temwe.
Moyo wako ni shahidi.
Urabizi ko hari ibyo wagiyemo. Ntabwo ukibarwa mu gitabo cy'intwari zo kwizera.
Unajua kuna yale umeweza kuyaingilia. Wewe hauko katika miongoni mwa mashujaa ya imani.
Intwari zo kwizera zahaze amagara yawe, zihara ubugingo bwawe, zihara ubuzima bwawe.
Wao wameweza kuacha hata nafsi zao. Wamejitolea.
Hari umuntu uherutse kuvuga ngo uwo wagize amezi 3 ngo adakora icyaha, ngo amezi 3
Kuna mtu ambaye amesema yeye amemaliza miezi 3 bila kufanya dhambi.
ngo yakoze ibitangaza, azayagenda yihaye ngo yarakijijwe ngo agize amezi 3.
Eti huyo sasa amefanya maajabu. Anaenda akijisifu eti ameokoka.
Ariko yewe amezi 3
Miezi 3.
habe n'ibishyimbo bimwe biba bitarera neza.
Hata maharagwe bado inakuwa haijakomaa.
Shaburiya komera sakira. Imana ikeneye abantu barwanira kwizera kugera igihe banga, ukitandukanya n'icyaha, n'icyitwa icyaha.
Mungu anataka yule ambaye atapigania imani mpaka ajitenge na dhambi.
Ubugingo bukora icyaha ni bwo buzapfa.
Nafsi ambayo inatenda dhambi hiyo itakufa.
Ubugingo bukora icyaha ni bwo buzapfa. Ntabwo bizorangira Kitengela.
Na haitaishia hapa Kitengela.
Ntabwo bizorangira Kitengela.
Na hayataishia hapa Kitengela.
Ntabwo bizorangira Nairobi.
Hataishia Nairobi.
Imbere y'Imana hari ibihaye byandikwa.
Mbele za Mungu kuna yale yanaandikwa.
Nukora neza uzandikwa neza.
Ukifanya mema utaandikwa.
Ndabasabira kuba intwari z'Imana zirwanira kwizera.
Na waombea kuwa mashujaa wa imani.
Intwari zo kwizera baza babanza bakarwanira connection yabo n'Imana.
Ambao ni mashujaa wa imani, kwanza wanapigania uhusiano wao na Mungu.
Hari abantu batakigira connection n'Imana, kikabyibuha,
Kuna wale ambao hawana uhusiano na Mungu. Inaendelea tu kunona.
connection yarashize pe pe.
Hayo uhusiano imeisha, imekauka.
Iyo agize ngo arota azarota ibinyugunyugu, akarota imbeba, akarota ibintu
Yeye akiota ndoto anaota ni panya, ni paka, ni umbwa.
ntacyumva ijwi ry'Imana. Reba nimba connection yawe ihagaze neza.
Angalia kama kuna uhusiano mzuri na Mungu.
Iki se igihe cy'ingenge cyararangiye, ubugenge, igihe cy'ubugenge cyararangiye.
Na hii si wakati ya ujuzi.
Imana yabivuze kenshi, iravuga ngo ngiye kuvangura, ariko Imana yaravanguye ye.
Na Mungu alisema vizuri, nataka kutofautisha. Na Mungu ametofautisha.
Mukubitira Imana amashyi.
Makofi kwa Mungu.
Mbese mvuga iki?
Sasa niongee nini?
Umwanya wondenga novuga imirimo ya Yefuta, kavuga iza ba Samusoni, kavuga iza ba Eliya.
Na muda unaweza nipita. Nikiongea kazi za Yefuta na za Samson, niongelee ya Eliya, na wakati unaweza pita.
Umwanya wandenga. Bene data, nimureke tubarwe mu ntwari zo kwizera.
Wandugu, acheni tuweze kuhesabika katika mashujaa wa imani.
Aho kwitwa umukirisitu, umukirisitu utarwanira kwizera.
Mkristo apiganie imani.
Kwizera niyo maso atuma abakirisitu bareba kure,
Imani ndiyo macho inayofanya Wakristo waone huko mbali,
atuma dusimba ibinogo Satani yaduteze,
ambayo anasababisha tuweze kupita shimo, na anafanya tuweze kuamini Mungu ambaye hatumuoni.
atuma twizera Imana tutabona ko ihari. Ayo kwizera ni ikintu umukirisitu wese ugifite kwizera aba ari muzima.
Imani ni kitu Mkristo yeyote akiwa na imani bado anasimama imara.
Umukirisitu wapfuye aba yaratakaje kwizera.
Mkristo ambaye amekufa hana imani.
Haleluya,
Haleluya.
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 Yoshuwa yakoze ikindi kintu gikomeye.
Na Yoshua akafanya jambo lingine kubwa.
Nyuma yo kurwana intambara z'abami batanu agahagarika izuba n'ukwezi.
Baada ya kupigana vita ya hao ni waamuzi tano, katika hotuba wake wa mwisho hapo kwenye aya yake ya mstari wa 24, akawasihi Waisraeli, akawasihi Waisraeli, akawaambia, enyi Waisraeli, mnajua kazi Mungu amefanya.
Muri disikuru yiwe ya nyuma agiye kurangiza mu gice cya 24 cya Yoshuwa, yinginga Abisiraheli, yinginga Abisiraheli, arababwira ngo mwa Abisiraheli muzi imirimo Imana yakoze. Ngo abibutse imirimo Imana yakoze mu butayu, abibutsa imirimo y'Imana i Refidimu, abibutsa Imana ukuntu yabazaniye amazi, abibutsa ibitangaza bya Mara,
Akawakumbusha kazi Mungu amefanya jangwani, akaweza kuwakumbusha kazi ya Mungu, akawakumbusha jinsi Mungu aliwaletea maji, akaweza kuwakumbusha maajabu na ishara, akawakumbusha nyama walizokula, akawaambia tangu sasa
abibutsa amabariye n'amana. Arababwira ngo uhereye none ngo mwitoranyirize Imana muri bukorere, ngo nimba ari Imana z'Abamori, ngo cyangwa nimba ari Imana zo hakurya ya rwa ruzi.
muweze kuchagua Mungu mtakayemtumikia, kama ni Mungu miungu ya Moabu ama ni miungu ya huko.
Ariko aravuga ngo jewe n'inzu yanje ngo tuzakorera
Akasema, lakini mimi na Mungu wangu tutamtumikia Mungu wangu.
Bene data, nimureke tugire kwizera, tuzigisha abana bacu, tuzigisha imiryango yacu, tuzigisha abo tungana n'abo turuta.
Wandugu, acheni tuwe na imani, tuweze kuifunza hata watoto wetu, tuifunze hata familia, tuweze kuwafunza wale ambayo ni rika yetu na wale ambao ni wakubwa.
Oh, haleluya!
Haleluya, amen.
Bwana asifiwe. Hotuba ya nyuma ya Yoshua arababwira ngo nimwihitiremwo Imana muri bukorere.
Akawaambia, muweze kuchagua yule Mungu mtakayemtumikia.
Ariko aravuga ngo jewe n'inzu yanjye.
Akasema, lakini mimi na Mungu wangu.
Bibiliya ivuga ngo mu minsi mike bategeye bamubona, kandi bose ngo bazamura ibiganza.
Na akasema siku chache, na wote wakapandisha mikono, na wakasema kuweza kutoa Mungu ilaaniwe na kuacha Mungu ilaaniwe.
Aravuga ngo kwimura Imana biragatsindwa, kugira ngo dukorere ibigirwamana. Ariko ngo mu minsi mike ngo baja mu bigirwamana bibagirwa Imana.
Lakini siku chache wakaweza kuingia kwenye miungu.
Turi mu gihe kigoye, igihe isi yinjiye mu itorero, itorero ryinjira mu isi, udashobora kubivangura, ariko urufatiro rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho ikimenyetso ngo Uwiteka aze.
Tuko kwenye wakati ambao ni ya shida, na dunia imeingia kanisani, na kanisani likaingia, na kanisa likaingia duniani, lakini msingi wa Bwana uko imara na umeweza kuandikwa hata ishara.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Eliya ahaguruka mu gihe kigoye, abahanuzi barabicwa, hari ibibazo bikomeye.
Eliya akasimama wakati ulio ngumu, na manabii wakiuawa, kulikuwa na shida.
Guhaguruka igihe gikomeye
Akasimama wakati ulio ngumu, wakati ngumu.
kigoye, haleluya, kigoye gikomeye.
Haleluya. Wakati ulikuwa ni ngumu, akafanya.
Ngo arakora, ngo agera ahariganyira, aragenda ngo aryama munsi y'igiti cy'umuretemu, ngo yibagirwa Imana yamuhaye imbaraga zatumye ahagarika izuba, imvura, akongera kandi akayigwisha.
Kafika wakati mpaka akachoka, akaenda kulala chini ya mti wa mrotemu. Akasahau Mungu aliyempa nguvu, akasahau Mungu aliyempa kuweza kusimamisha mvua na tena kuiamuru na kunyesha.
Aravuga ngo Mana nije muhanuzi jenyine usigaye.
Na akasema, Mungu ni mimi nabii pekee ninayebaki.
Marayika ngo abona ko yashonje, ngo amuzanire ibiryo, ngo aramubyutsa.
Na malaika akaona ako na njaa, akamletea chakula, akamwamsha,
Marayika aramubwira ngo byuka urye, kandi aramubwira ngo urugendo ni rurerure.
akamwambia, amuka ule na ukunywe, kwa sababu safari ndefu.
Haleluya!
Haleluya.
Bika ihamba yo kwizera mwene data,
Uweze kuwa na chakula ya kupeleka, uwe na ghala ya imani, kwa sababu imani
bika ihamba yo kwizera, kubera ko kwizera kuza kutubwira ngo ibintu bidahari ejo bizoba bihari.
inatuambia mambo ambayo hayako kama kesho atakuwa.
Ejo niko Imana yatabaye Samariya.
Kesho Mungu aweza kuwatembelea Samaria.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Isamariya Abasiriya ngo bahagata imyaka 7, inzara ngo iraba mu muhana, ngo ariko bagatinya gusohoka no kwinjira, ngo bagere aho ababyeyi batangira kurya abana babo babyaye, ngo bacika intege bariheba.
Samaria, Wasiria walikuwa wamewazunguka, lakini walikuwa wanashindwa hata kutoka. Kafika wakati wazazi wanakula watoto wao, nao wakakata tamaa.
Imana ngo ikoresha umuhanuzi.
Mungu akamtumia nabii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umwami ngo aravuga ngo nimugende muzane wa muhanuzi.
Mfalme akasema, mwende mlete huyo nabii.
Ngo Imana isangwa yamubwira, amubwira ngo intumwa z'umwami ziraje ntizikugeraho, ngo uzibwire ngo ejo mu gitondo i Samariya ngo hazotabarwa.
Akapata huyo nabii tayari amejulishwa. Uweze kuambia hawa ambao wametumwa kama kesho asubuhi Samaria itaweza kutembelewa.
Haleluya!
Haleluya.
Ngo ejo mu gitondo i Samariya intego y'ishimwe y'igenda ngo izo bihaye gura shekeli ibintu bitoshoboka, ibintu bitoshoboka.
Kesho asubuhi Samaria, Samaria nayo unga itakuwa inauzwa bure bure, mambo ambayo hawezekani.
Ngo umugabo w'umunebwe arahaguruka, abagabo b'abanebwe bamye n'abagore b'abanebwe bazapinga ibitaramo,
Naye mzee mmoja ni mdhaifu, mzee mdhaifu ambao na wanawake ambao ni wadhaifu, na akasema kwa sauti kubwa, na akasema, na hiyo inaweza fanyika hata mbingu iweze kufunguka.
ngo yama avuga ku ijwi rirenga, aravuga ngo se bene ibyo bintu bizobaho, ngo nubwo Imana yokingura amadirishya y'ijuru. Umuhanuzi aramubwira ngo kubera ko utabyizeye uzobirebesha amaso.
Pia akasema, kwa sababu huamini utaweza kuyatazama kwa macho.
Imana ikoresha abanyabibembe bane,
Mungu akatumia wenye ukoma wanne, wenye ukoma nne, anatumia wenye udhaifu tu, wadhaifu
abanyabibembe bane izikoresha ibinyantege kugira ngo isoni ngo baricara, bari bagize igihe bane barabwirana ngo saha twicaye turapfa kubera ngo twinjire mu rugerero rw'Abasiriya tukatira.
wakaketi, walikuwa wameketi na wakasema, mahali tunakaa mpaka tukufe kwa nini? Acheni tuweze kuingia kwa Wasiria.
Haleluya!
Haleluya.
Imana izigana n'abafite kwizera bakambuka inyanja nubwo zikomeye.
Mungu anatembea na wenye imani, wanavuka bahari hata kama ni kubwa.
Kwizera n'imbaraga zazigendera kuri esanse yo ku rwego rwo
Imani ni nguvu ambayo inatembea kwa hali ya juu.
abadayimoni ntibaza bagufata.
Madimoni hawezi wakachukua.
Ubuzima bwawe nibunyanyagira mu buzima butari ubwo kwizera, Satani uzogukoresha ibizi
Maisha yako ikitembea kwa maisha Ukitembea bila imani na shetani atakutumia vibaya.
Amaze ngo arahaguruka, barahaguruka, ngo imbaraga z'Imana zija mu bice by'abantu bari baracitse amaguru.
Naye wakasimama. Wakasimama. Na nazo nguvu za Mungu zikaweza kwenda kwenye watu wa ukoma.
Hey!
Hey!
Imana itarobanura ku butoni, ngo ahubwo mu mahanga yose ngo uyubaha akakiranuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngo Imana izimwemere.
Na Mungu anamkubali.
Ariko Imana yeme, hari abantu Imana yoje kugira neza yabaza bene wabo bakama ngureke ngureke, nguriya yarananiranye, nguriya yabaye ikirara.
Mungu, yes. Kuna watu Mungu anaweza kuja kutenda mema na wengine waseme usifanye hayo, huyu ameshindikana.
Kandi ijambo riri mu kuntangaza, abantu basa nk'aho bakora ibyiza nibo barimo kwitwa ibirara.
Kuna neno linashangaza. Watu ambao wanafanya mema hao ndio wanaitwa kama walishindikana.
Nguyu nguyu ntaba hamwe n'abandi,
Na huyu hayuko kwenye miongoni mwa wengine, kwa sababu yeye ameingia kwa system.
ntiyagiyega muri systeme. Nguyu nguyu ngo arananiranye, ngo arananiranye, abagabo bakamuta bakaza banga ngo uyu yarananiranye.
Eti huyu ameshindikana na wazee wanamwacha, na huyu ameshindikana.
Ahubwo se wananiranye, wagiye amatambi,
Si ni wewe ambaye umeshindikana, ambaye umeenda kombo,
ukaja mu bintu bitanditse muri Bibiliya bya nijoro, umurimo wa nijoro abantu baryamye.
na umeenda kwa mambo ambayo haandikwi kwa Biblia. Kazi ya usiku, watu wakilala. La,
Umurimo uteye isoni utoraga n'umwana.
kazi chafu ambayo huwezi ambia hata mtoto.
Iyo bagiye kuwukora bakoze baza barinda akijima kakaba kaza bakora kuki.
Wakienda kufanya hiyo kazi, wanangoja usiku, giza inaingia.
Ariko Nehemiya yavuze gute?
Nehemia alisema nini?
Yaravuze ngo umurimo dukora ngo umurimo uzi ukorerwa ahagaragara, ni umurimo uteye imbaraga abana, ni umurimo udateye isoni.
Na akasema kazi tunayofanya ni kazi ambayo inafanyika kwa mchana peupe. Ni kazi ambayo haiaibishi.
Ese nyatinze cyane, ndarangije.
Sasa nimekaa sana na natamatisha.
Haleluya.
Haleluya.
Nutizera Imana uzopfa.
Usipoamini Mungu utakufa.
Niko indirimbo yaririmbye baririmbira Nebukadineza.
Na ndivyo nyimbo inasema.
Nutizera Imana yawe uzoka.
Hey!
Ha! Ntacyo bimaze kwitwa umukristo wo gutonda ku ntebe ariko udaharwanira kwizera.
Hakuna aina thamani kuwa Mkristo kukaa kwa kiti bila kupigania imani.
Ntacyo bimaze kunywa meza ariko kwizera muri wowe kwarapfuye.
Haina thamani kukunywa meza bila imani.
Umuhanuzi abwira umugabo, aramubwira ngo kubera ko utabyizeye ngo uzobirebesha amaso, ngo Imana ikoresha abanyabibembe kugira ngo isohoze isezerano yavugiye mu kanwa k'umugaragu wawe.
Na nabii akaambia huyo mwanaume, kwa sababu hauamini utaweza kuyatazama kwa macho. Mungu akatumia wenye ukoma ili aweze kutimiza agano aliyosema na kwa mtumishi wake.
Ngo barahaguruka, ngo batangire kugenda gutya, ibiriri ngo byama biza mu
Na wakasimama. Walipoanza kutembea, nazo nguvu zikakuja.
Abasiriya bamavuga ngo ntabwo yatiriye ibintu bene ngo birashoboka ko yatiriye imbaraga Egiputa.
Wasiria wakasema hata inawezekana labda ameweza kuleta jeshi la Misri,
Icyo gihe ngo yari imeze nka Amerika.
kwa sababu Misri ilikuwa kama Marekani.
Ngo bama bahunga basiga ibyo kurya bihiye n'ibindi bitoke, barahunga.
Wakakimbia, wakaacha matunda na chakula ambayo inaiva, wakala waliposhiba, na wakasema bala tuwezi nyamaza.
Ngo bararya ngo bamare guhaga, baravuga ngo aya makuru tutwoyararana, birukanka kubivuga mu murwa.
Wakatembea kuweza kuitangaza kwenye kijiji.
Umwami aravuga ngo ibyo bintu ntibizoshoboka.
Na mfalme akasema haiwezekani.
Ngo abanza gutuma abantu
Akatuma watu kwenda kutazama.
baragenda baja kureba mbere, baratambuka, ngo kuko bari bazi ko babateze yambushe kugira ngo babamare.
Wakaenda kutazama, wakaenda kupeleleza. Na kwa sababu walikuwa wanafikiria labda wameweza kuwatega mtego,
Ngo basehe ibiryo buja guca mu gitondo. Ifu y'ingenzi ya seyiri imwe ihayigura shekeli imwe.
wakachukua chakula, hiyo unga, na ilikuwa inauzwa shilingi 1.
Hagarara mu kwizera, urwanire kwizera.
Simameni kwa imani, piganie imani.
Satani ntatinya imbeho, ntatinya imvura, ntazatinya ifaranga, ntazatinya icubahiro.
Shetani haogopi mvua, haogopi jua, haogopi cheo.
Ni umurwanyi wabimenyereye.
Yeye ni mpiganaji kamili.
Muhaguruke turwanire kwizera, twandike mu gitabo cy'intwari.
Simameni tupiganie imani, tuweze kuandikwa katika kitabu cha Haleluya.
Oh, haleluya! Twavuga iby'intwari umwanya waturenge.
Tukisema ya mashujaa na muda inatupita.
Abagore bafite ingero z'abagore bizeye Imana, bakora Imana barinda bapfa, barimo ba Rusi.
Na Biblia ina mifano ya wale ambao wameamini miongoni wa kina Rusi.
Bibiliya nta jambo yasize.
Biblia haijaacha mambo neno.
Bibiliya irimo abakobwa bizeye Imana bageza ku munota wa nyuma.
Kuna wasichana walioamini Mungu mpaka kwa dakika mwisho.
Harimo abagabo, harimo abategetsi, harimo abasirikari.
Kuna viongozi, kuna wanajeshi, kuna wanaume.
Twavuga umwanya waturengana.
Na tukiyaongea na muda inaweza tupita.
Nimureke dukomeze kwizera, ni ho tuzatsinda intambara ziturwanya, ni ho tuzatsinda isi n'umubiri, ni byo bizoduhesha kugera imbere y'Imana.
Acheni tuendelee na imani, na hapo ndipo tutashinda vita na tutaweza kushinda dunia na mwili, na hapo itatufanya tuweze kufika mbele za Mungu.
Imana.
Mungu awe pamoja nasi.
Haleluya. Twongere ijambo.